Imetimia saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Mohamedi Ramadhani Makonda na kwanza ni muktasari wake. Serikali imeongeza muda wa rufaa za wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu. Jeshi la polisi nchini limeanza uchunguzi kuhusu video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu mfanyabiashara Deogratias Tarimo kwenye gari. Na ujumbe wa wabunge wa taifa kutoka DRC wako mjini Kampala nchini Uganda kufanya kikao cha ujirani mwema, usalama na amani kati ya DRC na Uganda. Habari kamili. Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametangaza kuongeza siku mbili kwa kamati za rufaa za uchaguzi wa serikali za mitaa kupitia rufaa za wagombea walioenguliwa au kutoteuliwa. Muda wa awali wa rufaa hizo ulikuwa ni Novemba 10 hadi leo Jumatano Novemba 13, lakini kwa uamuzi wa Waziri Mchengerwa sasa utahitimishwa saa 12 kamili jioni ya Ijumaa Novemba 15 mwaka huu. Mchengerwa amesema hayo kupitia taarifa yake kwa umma iliyotolewa usiku wa kuamkia leo Jumatano Novemba 13. Amesema kuwa hatua hiyo inalenga kuhakikisha haki na uwazi vinazingatiwa katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ameongeza kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa kuwa inalenga kutoa fursa kwa wagombea na vyama vya siasa kushughulikia malalamiko yao kwa ufanisi. Waziri Mchengerwa amesisitiza kuwa ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kusimamia misingi ya haki na uwajibikaji ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka. Bukoba. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, jeshi la polisi mkoani Kagera limesema hali ya kisiasa mkoani humo ipo shwari. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo Blasius Chatanda amesema kuwa hakuna matukio makubwa ya uvunjifu wa amani yanayotokana na siasa ambayo yameripotiwa. Amewasisitiza wanasiasa na wakazi wa mkoa wa Kagera kutambua kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi, hivyo waendeshe shughuli za kisiasa kwa ustaarabu na amani.
Wadau walalamikia mgodi wa Barrick Bulyanhulu.
Kagera hatujawa na tukio kubwa sana la kuathiri mwenendo mzima wetu wa uchaguzi. Tunaamini tukafika salama. Yako matukio madogo madogo ambayo yanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na naamini tutakwenda. Lakini niwasihi wana Kagera wote tunaoelekea kwenye uchaguzi, kuna maisha baada ya uchaguzi.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Abdurazaki Halidi na Josias Nkwema, wamesema kuwa wananchi kwa sasa wanatambua madhara ya machafuko ya kisiasa, hivyo wenyewe ndio walinzi namba moja wa amani. Nyang'hwale. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imefanikiwa kusimamia kulipwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa wananchi wa wilaya ya Nyang'hwale, ikiwa ni fidia ya maeneo yao yaliyochukuliwa na mgodi wa Barrick kwa zaidi ya miaka 20. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Taita amesema hatua hiyo ni matokeo ya malalamiko ya wadau kwenye kikao cha TAKUKURU Rafiki kutoka kata ya Mwingiro wilayani Nyang'hwale mnamo tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2023.
Wadau walalamikia mgodi wa Barrick Bulyanhulu kuchukua maeneo yao kwa zaidi ya miaka 20 kwa ajili ya utafiti wa madini bila kuwalipa fidia. Baada ya kero hiyo kupokelewa, ofisi yetu ya TAKUKURU iliwasiliana na mtoa huduma huyu, yani ofisi ya mgodi wa Barrick Bulyanhulu, kwa ajili ya kutatua kero hiyo, ambapo mwezi Novemba 2023 wananchi walifanyiwa tathmini na mpaka tarehe 23 mwezi wa 8 2024 kero hii ilikuwa imetatuliwa kwa wananchi wote 226 kulipwa fidia ya shilingi bilioni 7,206,991,048.
Aidha, TAKUKURU mkoa wa Geita imeyataka makampuni mengine kuepuka vitendo vya kuendesha shughuli zao kwa kuwanyanyasa wananchi wanaozunguka maeneo yao ya uwekezaji. Kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba mwaka huu 2024, jumla ya kero 56 ziliibuliwa mkoani Geita, huku kero 32 zikipatiwa majibu na kero 22 zikielekezwa kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wake. Dodoma. Jeshi la polisi nchini limeanza uchunguzi kuhusu video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakijaribu kumkamata na kumuingiza kwa nguvu mfanyabiashara Deogratias Tarimo kwenye gari. Tarimo ni mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani na aliripoti tukio hilo mwenyewe katika kituo cha polisi Gongoni jijini Dar es Salaam tarehe 11 Novemba mwaka huu. Taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa leo imesema ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na mwathirika huyo, chanzo cha tukio na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Movenpick jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akiwasiliana kuifanya na aliyokuwa akiwasiliana nao tangu Oktoba 25 mwaka huu. Polisi wameahidi kuchunguza tukio hilo kwa kina na kufuata sheria ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya wale wote waliohusika. Aidha, jeshi la polisi limehimiza umma kuendelea kutoa ushirikiano na taarifa zinazoweza kusaidia katika uchunguzi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa. Ujumbe wa wabunge wa taifa kutoka nchini DRC wako mjini Kampala nchini Uganda kufanya kikao cha ujirani mwema, usalama na amani kati ya DRC na Uganda. Akizungumza na waandishi wa habari, kiongozi wa msafara huo mbunge Lambert Mende amesema bunge limewateua wabunge 10 ambao wameelekea nchini Uganda. Amesema kwa kipindi cha wiki moja wabunge hao watakuwa na mazungumzo na viongozi wa bunge la Uganda, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa jeshi la Uganda ili kutathmini kuhusu swala la operesheni inayoendeshwa na jeshi la Uganda na DRC katika tarafa ya Beni. Ameongeza kuwa usalama na amani ni kipaumbele cha ujumbe huo, huku akiyataka mataifa jirani na DRC kuboresha uhusiano wao na DRC ili mashariki mwa DRC amani ya kudumu ipatikane. Hargeisa. Wakazi wa jimbo la Somaliland lililojitenga na Somalia miaka 33 iliyopita wanapiga kura leo kumchagua rais. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ya jimbo hilo, lina wapiga kura milioni 1 walioandikishwa na wanatarajiwa kushiriki kwenye uchaguzi huo kumchagua rais atakayewatumikia kwa miaka 5 ijayo. Wagombea watatu wanatafuta uongozi wa jimbo hilo, akiwemo rais wa sasa Musa Bihi anayetaka muhula wa pili. Mpinzani wake mkuu ni Abdurrahmani Mohamed Abdullahi maarufu kwa jina la Iro. Uchaguzi huo ni muhimu kwa Somaliland ambayo inaendelea kutafuta kutambuliwa na dunia kama nchi huru inayoweza kujiongoza, lakini pia inalenga kuonyesha kuwa inadumisha demokrasia. Na hatimaye New York. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua mfanyabiashara bilionea Elon Musk kusimamia idara mpya ya kuhakikisha ufanisi katika utendaji wa serikali. Katika jukumu hilo, Elon atasaidiana na Vivek Ramaswamy. Katika jukumu hilo Elon atasaidiana na Vivek Ramaswamy ambaye ni mtaalamu wa masuala ya bioteknolojia. Taarifa ya Trump imetaja baadhi ya majukumu ya idara hiyo kuwa ni kuondoa urasimu, kupunguza masuala ya udhibiti na kuunda upya idara za serikali. Idara hiyo mpya maarufu kwa jina la Doge, ambayo uanzishwaji wake ulipigiwa chapuo na watu mbalimbali akiwemo Elon, ni miongoni mwa idara zitakazokuwa chini ya ofisi ya rais. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muktasari wake. Serikali imeongeza muda wa rufaa za wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu. Jeshi la polisi nchini limesema limeanzisha uchunguzi kuhusu video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakijaribu kumkamata na kumuingiza kwa nguvu mfanyabiashara Deogratias Tarimo kwenye gari. Na ujumbe wa wabunge wa taifa kutoka DRC wako mjini Kampala nchini Uganda kufanya kikao cha ujirani mwema, usalama na amani kati ya DRC na Uganda. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Radio Kwizera FM. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 kamili alasiri utaletwa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia kipindi cha Mseto Leo. Mimi ni Mohamedi Ramadhani Makonda.